Ushasahau.
Ya, niko na vya mingi mkichwa sana ndio maana nilikuwa sasa kushakulisha.
Basi tutafaa ukubali tu kwanza matokeo vinalomba kwa vile sasa mazoea. Sasa mazoea.
Okay, mimi nenda basi.
Bye.
Okay, basi.
Bye.
Bye.
Mais chérie, pardon kwanza. Nilisahau kukuambia juu ya ule mama wa nyumba alifika hapa.
Nini tena?
Na alisema tuko besoin ile makuta yake au plus tard kesho.
Akasema
Kesho tuko tushampatia ile.
okay, acha niangalie vya kufanya. Akifika tena hapa umwambie nione njoo vendredi.
Mbona ni mbali. Vendredi mtu anasema mercredi kweli ashapata ile makuta.
Wewe siku mkizembe utaangalia isi utambembeleza, uangalie isi tutamnegotie. Kurifiki umwambie tukae vendredi kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Mimi ndio kwanza kwa kufanya. Utashinda bien.
Bwana Obi.
Yeah, Adonis, biko.
Sasa kimya tu akose we. Ewa kazi inaendelea.
Pole pole wangu.
Sawa kabisa. Naona vitu viko bien kabisa.
Adonis, mbona alipotea sana?
Mon cher, basi umabilaka bilaka umwe quartier ndio kuna unafunga funga mtu vile.
Nakwambia wachana ile mabilaka bilaka yako yenye haina maana, ufata commerce hapo nataka sikia. Wewe unaona watu biko na roho huruma kweli?
Mon cher. Sasa itakuwa bien tayari sasa. Mimi ndo na vyoma kwanza pale utapatana. Kwa pila tu nipite nikusalimie.
Vile vile vyako. Yeah, Adonis.
Bwana Obi.
Yeah.
Tutapatana. Mimi ndo nakuone pale.
Sawa sawa Adonis.
Okay.
Piscas.
Obi.
Yeah.
Habari za siku?
Ah, salama kaka.
Ha?
Kaka. Za Nairobi?
Kwema.
Mwanangu miaka kibao aise.
Aise, vipi maisha yanaendeleaje?
Aise umechange.
Hapa ndo unapofanyia kazi?
Hiyo ndio biashara yangu, nimeamua nifungue kaduka kadogo. Niendeshe maisha angalau.
Kidogo kidogo sana eh? Kidogo kidogo.
Mwanangu ndio uwezo wangu.
Aya, pole sana bro. Vipi? Samahani kidogo nataka nikuulize baadhi ya maswali.
Yeah.
Sasa niruhusu niingie ndani.
Ah, mwanangu karibu ndani tupige story mbili tatu.
Naomba niingie ndani. Ah. Asante. Haya.
Ah, Piscas, mwisho wangu kabisa. Miaka kibao aise.
Vipi bro?
Salama kaka.
Kweli?
Mwanangu. Aise unajua kama nakuona kama malaika vile.
Kweli? Hapa ndo kazini kwako?
Hapa ndo kazini kwangu.
Aya, pole, jipe moyo, unaweza kaendelea siku fulani.
Ah, mwanangu unajua maisha na mambo mengi sana. Alafu ni kama mlima kuna kupanda na kushuka.
Hiyo kweli.
Basi nashukuru sana kuona rafiki yangu maana ni miaka kibao sana. Karibu sana.
Fresh. Ila samahani kidogo, ningependa hata nitembee nyumbani kwako vipi?
Yeah. Mimi naona kama kuna speed, kuna kitu na wahi.
Ya, kwa sasa nawahi, ya.
Yeah. Sasa naomba kidogo business card yako nitakupigia afu na ili nikupigie simu baadaye.
Ah. Okay, sio mbaya. Hii hapa bro.
Yeah, nashukuru sana brother.
Oya bwana, wewe hata mimi nikuache rafiki yangu, nawahi kazi eh.
Yeah. Yeah, Piscas.
Naondoka. Ah, kumbe ndio maeneo bwana ishi huko sasa. Kuna milima. Hivi je, wakati wa mvua huku, wakati wa mvua mnapata sana nani?
Mwanangu ndio hivyo. Ah, tushazoea bro.
Msimu wa masika mnateseka sana eh. Poleni sana. Okay.
Nitakupigia baadaye bro.
Haya kaka.
Hodi.
Karibu.
Yeah, karibu.
Karibu.
Habari za mchana.
Habari? Ya.
Yeah, Piscas karibu.
Ya, asante sana.
Yeah, Asina, rafiki yangu. Nakumbuka rafiki yangu kwa kuambia tulikuwa tunaishi naye Kenya. Story zake nadhani unazikumbuka, si ndio?
Ah, Piscas.
Yeah, rafiki yangu sana.
Namkumbuka, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Yeah, Piscas, yeye ndo mke wangu ambaye ninaye kwa sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Tunaishi hapa Bukavu, so sasa nikuona nikafurahi sana.
Ah, vizuri sana. Nafurahia sana nyumba yenu. Mungu abariki ndoa yenu na azidi kuwadumishia upendo.
Yeah. Yeah.
Ni kitu cha maana sana.
Jisikie huru.
Habari za siku kaka?
Ah, tunavumilia.
Au sio? Leo nakumbuka kidogo, napenda nje kusalimia.
Ay, nashukuru sana kabisa. Ah, napenda sana.
Okay.
Ah.
Kakangu, na tatizo fulani ningependa nisaidie mawazo, au sio bwana? Tatizo kaka ni hivi sasa. Kuna mwanamke fulani ambaye nampenda sana. Sasa nashindwa kumwambia, nashindwa hata nitaanzaje kumwambia. Hey.
We dokta mzima ushindwe kuambia fie kama unampenda lakini. Na haiko dokta na bukubwa naye ushindwe kumwambia kama unampenda.
Ndio. Yule mwanamke tayari ashaolewa, ana bwana yake, sawa? Yupo kwake saizi, ni mwanamke wa ndoa. Sasa mimi nampenda tu basi, mapenzi haichagui.
Ah.
Ndio nashindwa nitaanzaje sasa?
Ah. Asa mimi nakwambia hivi, wewe usiogope. Hii masiku kufungula macho, kaliona moto kaliivya.
Ndio maana yake.
Utisi unambundia mule unaenda muiwa inakuwa mapenzi ya kisiri.
Ah. Sasa lakini ni mwanamke wa rafiki yangu bro, eh?
Basi unahangaika kaliona moto kaliivya.
Mwanamke wa Obi. Si unamjua?
Akaobi yaka kemina niko cheza nako dame mu quartier kosa vya kufanya.
Yule yule.
Ule aisha kuwa wako. Kwanza ndio utamtunza mzuri kumshinda.
Naona hivyo Mike, naona hata afya yake imezofika sana yule mwanamke.
Mimi na uko iko na doctor. Doctor mwenye gana piskas.
Yeah.
Ninajua utafanya kila kitu kwenye hii. Ule ni wako tu.
Bro, nashukuru sana na wazo lako nitalifanyia kazi, au sio?
Sawa sawa ndugu yangu.
Acha nikuachie kidogo ya chai itakusaidia.
Ndio, nashukuru sana.
Usiangalie. Vitu vya kizungu bro. Chukua peta kusaidia bro. Kidogo hata maziwa sio?
Merci. Okay.
Haya.
Okay, doctor. Merci sana babangu.
Usihofu kaka, vitu vya kawaida sana.
Ndio, ndio.
Haya.
Okay, okay.
Basi bro, mimi sina la ziada, acha niondoke.
Ndio.
Nashukuru sana kwa ushauri wako, nitafanyia kazi vizuri.
Mimi usharisire kabisa. Wewe mzuri.
Asante.
Ndio, ndio.
Haya kijana.
Okay.
Haya. Odi. Odi.
Karibu. Oh, jambo bo.
Sina jambo, sina.
Mzuri, karibu.
Asante, habari za hapa?
Tuko bien.
Bwana yupo?
Eh, hapana, natoka tu na sai sai. Sai tu ndio natoka. Amkutana nje.
Ah, sikumuona. Asina, kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Unajua sikilo sikia jina langu sawa, naitwa Piscas, eh?
Ndio.
Kusema kweli Asina, tangu siku ile ambayo nakuona kuna kitu fulani moyoni mwangu sawa, kilikuwa kiendi vizuri. Na ningependelea wewe, maana ni kama mimi hapa nipo kama mgonjwa, sawa, wewe sasa ndo daktari wangu. Ushaelewa vizuri? Hakuna daktari mwingine zaidi yako, kusema kweli. Asina, acha nikwambie kweli, mimi nilitokea kukupenda sana tena kwa dhati. Nakupenda mno kutoka moyoni mwangu, wala sikuongopei. Ningependa please, kama utaweza, mimi na wewe tuwapenda nao. Mbona unanicheka?
Mungu wangu, bravo Mungu kwa tusamehe sana. Unasema eh? Eh? Wazisikia haya? Hapo kuko mtu mwako anakusemea au peke ndio tuko nasema vile? Ha? Mie ndio napenda.
Ndio.
Au joka niko na bwana?
Asina, najua sawa, lakini mapenzi popote, mapenzi hayachagui.
Na bwanangu yuko rafiki yako.
Yeah.
Sasa
Asina, sikiza sawa. Kwanza mimi ukinipenda, nitakubadilishia maisha yako sawa? Mimi nina pesa.
ukinipenda na kubadilisha maisha yako. Na maana nakwambia hii maisha mimi naishi mimi naisumbukia. Maana sifurahi gisi mimi naishi. Mimi nashukuru juu anasema shukrani kwa kila jambo. Hivi gisi nini naishi leo, Mungu ndio mwanajua. Na kesho sazima kesho kiniona utanisahau, unasikia? Ndio maana sipendi na ukome na ukomaziki. Tena na ujiheshimie. Mimi niko mwanamke mwenye anajiheshimia na mimi naheshimia ndio na mimi naheshimia bwanangu. Usisikia hayo? Mimi nakuheshimia, mimi nakukamata sababu ile rafiki yake na bwanangu. Usipende zake niambia maneno kwa. Kwanza niambia vile unajisikia. Je, alikuwa anaishi kule kama Kenya kama wapi kwa alikuwa hivi? Nilikuwa naheshimia mandoa za watu na mheshimia bibi yako. Je, ni like mwanzo kwa tusifurahi hivi hivi yuko anatafuta fanyia mwenzako wa kufanyia hivi.
Okay. Tembea sana sasa nichukue.
Wende sijui hata siku gani utafika. Ndajiwaza kama ndawazaka wala siku ndajisikia ndawazaka. Mesizani kama hivi. Sisi wanasema watoto. Wende.
Chris.
Sawa na wako kwenye mfano nini?
Sawa. Mimi nilikuwa najua tu kama tunatafuta saa nyuma nilikuwa naona niende kuangalia kwa msai.
Ndio tushikilie vitu tuingie tu sasa.
Eh? Saa yenyewe na kweli tushachelewa. Naona kopi ule vi. Sikia nikwambie. Wale wa sasa wale mimi kwa mkomo ninganda ona mashuti. Sasa nafunga bulo wangu mimi naenda kule kisha naenda nifanyisha vitu mwayo ina manda.
Mimi
Na gao na mwa mashuti.
sio nakwambia huyu pia ni mkorofi. Obi huyu ni mkorofi. Au upenda kusikia? Ona sasa hivi inatukuta. Sio hivi inatukuta.
Ule vie. Na yeye mcheza maake. Na mgeuze bora anapiga kwa maboxing wewe uone.
Obi obi. Ngo unakumbuka yule tipa alifanyaka? Tambo, sio alifanyaka. Alicheza ule mere kisha après.
Cheza ule mere kisha anapenda ikale pale. Yaani wasimbani. Mimi nakucheza nyo.
Alio daera. Bwana walimfunga lakini ulitemba alicheza ule mere bien. Nilipenda sana. Yule mere kwa nisumbua na mimi sana. Fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki, fanya.
Sasa kwa tuna
Asina. Habari.
Niachilie kwanza
Asina. Mwenyewe unajua mtafutaji achoki sawa? Mimi nakupenda kwa dhati na ndio maana nazingatia sana mapenzi yako. Sasa leo nakuja nichukue jibu yangu. Sijui ulifikiria nini, lakini natumaini kwamba jibu itakuwa sio mbaya sana.
Sawa basi. Me ikuwa secret. Siwezi penda hata bwanangu ajue.
Ya, usihofu, itakuwa siri kabisa. Afu mimi ni mtu mzima. Kufanya mapenzi ya siri kwangu ni kitu kidogo sana.
Kwa siri juu siwezi penda bwanangu ajue.
Ya, vizuri sawa.
Siwezi penda kabisa.
Unakosha toka.
Enda kukazi.
Ya. Nakupenda sana sawa, na penzi yako nitaitunza. Albert, habari?
Ah, karibu sana bosi.
Habari ya kazi?
Ah, kazi inaendelea tu mzuri sana.
Sawa sawa. Okay, kuna dawa ambayo inapungua.
Ah, ndio. Kuko Sezamex, kuko Dozar, na bulo vingine vidogo vidogo, maparacetamol, aspirine, Amoxi, kuko wote wote.
Aha. Lakini kazi inaenda vizuri, si ndio?
Kazi iko bien, kazi iko bien.
Hakuna tatizo. Je, wateja wanapungua au wanazidi kuongezeka?
Bo, bateja kabisa hapa tunapata kabisa, tunaona madawa ziko naishaisha.
Ndio.
C'est très bien kabisa hapa vitu viko naendelea. Paracetamol sio bulangu bisha, tunaona viko nauza uza sana.
Okay, sawa, sio sawa. Sasa kesho mzigo ndio utafika, sawa? Utafika mida ya saa 4 za mchana, natakiwa makini sana kwenda kukichukua kule jangwa, sawa?
Ah, nishakuwa tayari unasema sasa.
Na jeni haukufungula leo.
Nifungule na nikwambia kama niko nachunga, niko kuchunga juu ya kale kati.
Nifumule wakati mwa kuchunga twende kwa ile bulo.
Zile vya koroga tena akuleta masimu.
Acha ni. Kama sasa unani nishapata franga ngapi kule kubotiki?
Bimwa wenyewe.
Kama nishapata franga ngapi unajua?
Piga na hivi nilikuwa nafanya nini?
Mimi naingia kukusoma.
Okay, mimi nilikuwa naongea na bwana.
Sawa.
Wasikia wake visirani. Kama nishapata franga ngapi unajua?
Hapo unapeleka wapi?
Si nimwambia kama mimi naenda msoko.
Ndio mdanganya. Si tupe. Yeah, okay. Baby sawa, sikiza sawa. Sasa pata nini nikuonyeshe kitu ambacho nimekuandalia, kitu kizuri sana afu kikubwa mno. Baby karibu. Sawa. Yeah. Hii nyumba yote hapa ni kwa ajili yako. Humu ni mwako baby, jisikie huru humu ni mwako. Baby ya.
Maneno yananishia bandugu.
Amini hapa ni nyumba yako sawa?
Unajua siamini. Sijui nianzie wapi.
Ndio baby. Mpenzi wangu amini sawa? Nilikuahidi kwamba nitakununulia nyumba. Sasa hii hapa ni nyumba yako. Sawa, usio na wasiwasi. Nataka maisha yako ibadilike mpenzi wangu, sawa? Baby. Na mimi nitatunza penzi lako daima, sawa?
Figo! Figo!
Présent.
Figo.
Présent mama.
Angalia nani? Angalia pale ile porta pale na watoto mzee.
Ah. Sawa. Mama. Naweza nitia Orange ama Airtel? Airtel eh? Sawa. Sasa hii.
Usikawie Figo.
Dans quelques minutes ninakuja. Jambo papa.
Ya, habari.
Mzuri.
Mamako nilipokuwa sirudi jana akuchukia kabisa.
Hapana.
Na vipi saizi hana hasira?
Sasa sijui.
Alamka salama eh?
Ai, kawaida tu niko tu.
Na yuko anafanya nini saizi?
Anaikala tu mule tu.
Anakutuma wapi?
Nenda mzee ni tele tele.
Baby.
Baby.
Baby. Yeah, wewe mpenzi wangu. Upo?
Baby, mbona jana ufika tena ulala wapi?
Baby, kule maeneo pale waliniita yeye nikamtibia mgonjwa. Jana kuna jamaa fulani ambaye walimfumania na mwanamke watu. Wakamchana mapanga mwili nzima. Haki ya Mungu baby. Yaani ungemwona jana alivyokuwa.
Ungemwona huruma sana. Walimchanga mapanga mwili nzima, yani alikuwa majeruhi, sasa ikabidi wanite kule nende nimpe huduma ya kwanza baby.
Pole sana be.
I love you baby. Yeah. Baby, vipi hapo unaendeleaje? Fresh kabisa.
Chazoea mimi. Bavazi nangu ndio wangala nisumbua kidogo. Mais tutaelewana tu avec le temps.
Baby, tambua kwamba majirani hapa sawa, hawezi kuwazoea hivi haraka haraka, inabidi baada ya masiku ndio mtazoeana. Hivyo hujazoeana nao, unaitenga kidogo, lakini ndani ya siku chache utazoeana nao. Sababu tambua kwamba hakuna mtu bila watu.
Kabisa mtu ni watu.
Unajua hivyo?
Sema nini? Nini? Wewe, jua nini hausikiaki? Unataka fasa mtoto? Ha? Kila siku niko na kukomesha siku na nita mia usikie. Unasema? Nisamee sana mimi na tushamalizana. Tushamalizana nikakuachia kila kitu. Kama nakomazike maskini we. Yengine siku niite ndakuonesha kama ndio mkata zoe. Kama nako na besoin ya kupata mwanamke mwako Samia, tafuta maisha na upate franka. Tena ukome ya kwanza na ya mwisho. Ya kwanza na mwisho na niita. Imbo wewe.
Baby. Acha usifuate na maneno mjinga sana, nifurahisha sana kumwambia hivyo. Nafurahi sana. Hapo naamini kwamba
Hapana, huyu mtu ananisumbua sana. Ananisumbua. Kwanza niko besoin nimuone. Nimupige hata. Jua
oh baby, usiongee mengi sana. Si ulivyo, si ndio? Eh?
njoo kali. Maskini.
Na mimi nitazidi kukupenda siku zote mpaka mwenyewe utafurahi baby wangu. Naona kwamba hapa na mwanamke ambaye ni makini zaidi, si ndio? Hmm? Si ndio baby? Ya hapa na imani kwamba napendwa.
Sikia Mugisha. Hivi mnaingia mkazi.
Ndio papa.
Ndarudia vipande vya saa 6.
Ndio.
Basi sawa. Akia mzuri.
Ndio papa.
Karibu baba.
Estari wao.
Ndio. Mimi nilikuwa nakuitisha hapa.
Ndio.
Kuhusu taarifa za mke wako. Unajua katika maisha tumepitia mengi, mimi na mama yako mbele tufikishane hapa. Usione mimi na mama yako tunafikishana hapa. Uzania kwamba ni rahisi. Nimemvumilia kwa mengi naye amenivumilia kwa mengi. Kwa hiyo nimeongea na mke wako ameniambia kwamba umsamehe. Ndio maana niona nikuitisha hapa.
Ndio. Baba, mimi sina problem.
Papa Minjo Adonis, niko rafiki yake aye Papa Obi. Vraiment hii jambo litusikitisha sana shibote. Lakini mimi najua kama mbele ya msamaha kuna hukumu.
Ah, bofu. Sababu ile yote yenye ilipitia. Kiukweli twende maisha sasa yenye nafuata. Yenye vilipita mbele tuachane nayo, tuangalie tujadili mapya baadaye tuendelee.
Hizo kwa maana sana shemeji.
Basi nashukuru sana na kabisa nawaelewa na hakuna hata problem.
Sawa, asante sana kwa kutuelewa.
Ndio.
Ndio, merci.
Ndio, mbarikiwe.
Ndio, tunashukuru.
Okay, merci papa.
Tunashukuru vema.
Ndio, mbaki bien.
Vipi Olivier? Habari za siku? Siku siko lakini zinaenda mbaya sana.
Rafiki yangu kusema kweli bro. Kaka vipi mwanamke wako umeshamuona?
Hapana. Na siyapata hata wazo ya kujua iko wapi.
Hivi shemeji yangu ana akili kweli eh? Kakuacha hapo nyumbani ulikuwa unampenda sana na kuacha anaondoka. Hivi
Bo, labda mimi ni mwanadamu, kama kokosa nilimtendea labda yenye mimi sikujua. Juu fasi tuliachana mlikuwa fasi ya bien. Anatoka tu analaga anaenda kusoko basi na bali inaishia pale.
kumbe ndo kaendelelea.
Na njoo anaendelea mpaka leo. Halafu kitu kingine kikiniluma sana. Hapa juzi namuita kwa telefoni. Nimero inapita na décrocher. Rafiki yangu maneno yenye aliniambia. Sema kweli nivunja. Inafika wakati yenye ananikomesha. Mimi nikome kumuita. Nigusa sana.
Mke wako ndo kakukomesha hivyo?
Hisi
Kakukomesha wapi sasa?
ambia nikome kumuita nisipimake tena kumuita. Kitu kenye nina heshima.
Hivi kakangu samahani kidogo nikuulize samahani au sio?
Na mpaka leo.
Je, mwanamke wako akijitambua anarudi kwako, anataka msamaha kutoka kwako, unaweza kumsamehe?
Kwa hii pigo mimi napata sidhani kama naweza kusema. Kifupi historia yake nataka nisahau bishie tu pale. Fais semblant comme rien n'est passé. Tukionana kama tutaonanaka kila anapita mimi napita juu. Pengine nishaona tu kama haiko riziki yangu na nakwambiaka isiyo riziki na iliki. Sasa tena nakwambia kuwa uyaone, hii mimi naona inapitiliza.
Kwa hiyo je, vipi kama nikimuona afu nakuja kutaarifu kwamba nimemuona? Ni fresh.
Rafiki yangu, acha kumtafuta. Mimi sioni sababu ya kumtafuta. Umtafutia nini? Eh? Acha aye kama ndio anapenda basi tuishi vile. Tukionana tunafaa semblant comme rien n'est passé. Kila mtu anapita mzake wewe inaishia pale.
Na okay, rafiki yangu nimekuelewa sasa nina shughuli sio mbaya.
Okay, acha nenda mkazi. Lakini uendelee na moyo uko nao. Maana uko na moyo mzuri sana kusaidia.
Au sio tutazidi kuunga mkono.
Sana nashukuru sana rafiki yangu.
Haya.
Nashukuru tena.
Wewe mwenye baba.
Poa. Habari. Uko bien. Sawa. Niko na Mungu hapa jamaa wangu fulani anambia nimchunge hapa lakini nishakuwa na 30 minutes hapa mimi nampatia 5 minutes kama achomoke mimi najiendea. Na mchunge.
Unaona Olivier mwe kila mtu ashaimba bienye aseme bibi yake alimkimbia.
Bibi yake akumkimbia.
John ni niambie kweli.
Anaenda tu kwabo kukonje kurezo ya konje kisha atarudia tena. Mkimbia na konje kwabo.
Konje gani? Mama mako makati toka kwanza ne ukonje.
Alimkimbia kabasi kisha
Yeah. Na watu wa kesho na bibi yako na atakukimbia. Kama ujue fanya.
hakuna. Pale unatafuta nibeba mbali.
Hapana, nishasikia tu vyenye.
Kwanza ulikuwa enda wapi?
Nina tu chini.
Unajitafuta.
Eh.
Kunabakia 5 minutes ndio mimi nakupatia.
Hapana.
Ile 5 minutes ikipita mimi najiendea.
Mwenda sasa mrudishe bibi yenu.
Acha yako, wende wako na wewe. Kwenda jitafuta.
Nini?
Sawa basi tutapatana.
Oh, bye.
Okay.
Mimi ndio Hafsa.
Hafsa.
Kia ulizia Piscas.
Piscas. Mwanaume wangu. Mwanaume wangu ule. Chérie Piscas hayuko. Alitoka wanamuita sasa kikazi tu. Ananiambia nenda pale kwa hospitali general.
Sawa basi, merci. Akifika utamwambia Hafsa alikia mtafuta.
Hafsa, mais pardon, unamtafuta. Donc nini ndio inatuma unamtafuta makini ningeuliza vile.
Ah, usijali, hakuna kitu. Dada, unaona ni daktari, kwa tu vitu tungeongea naye kidogo.
Sasa basi hapa niko hospitali dada.
Ah, usijali, usijali.
Futu nijali. Usikie ule ni bwanangu. Bwanangu na nampenda sana. Dada sipendaki hata wanamke wamtafuta. Sipendaki. Juu nakuwa na wivu naye.
Sawa dada. Usahau.
Okay, utamwambia Hafsa.
Ndio.
Okay, bye.
Bye.
Mbona usalimie mgeni?
Bibi, ningeomba unisamehe kutokana na ndugu zangu, sawa? Sababu naomba unisamehe sana, sawa? Nisamehe, hakuna kinachoendelea. Hakuna kitu, wala usihofu baby. Rachel.
Maneno inanishia. Ha? Hivi utaweza niambia kwanza ni fenomene yenye iko na fenomene gani iko napitikana hapa? Ha? Juu si wa comprendre. Ha?
Nisikize vizuri, sawa? Yule pale ni mwanamke wangu.
Pardon?
Yule ni mwanamke wangu wa kwanza, wewe ni mwanamke wangu wa pili. Nilikuficha, sawa? Leo ningekwambia kule labda nisingekupata. Kibidi nikudanganye.
Vraiment hapana, siwezi elewa vile. Ile ni n'importe quoi. Siwezi hata. Havina hata sense vile viko unaniambia. Niambie maneno ya mzuri.
Huyu hapa ni mke wa kwanza, mke wa pili. Unanipiga?
Hauna haya. Eti uchanganyikiwe, usichanganyikiwe unja mke wa. Ha? Mungu, hapana baba. Ya? Wewe uko na mwanamke? Piscas. Uko na mwanamke kweli?
Sasa jiulize maswali, sawa? Mimi nina hela. Ningebakia miaka yote bila mwanamke. Nina mke, sawa, wewe ni mwanamke wangu wa pili. Nafikiri umenielewa, sina muda wa kupoteza, naondoka. Naondoka kwa unashangaa nini sasa?
Hapana Mungu, hapana Baba. Yesu, Yesu. Mungu, hapana.
Oui. Oui, oui.
Sasa yote niko na gongo ulikuwa wapi?
Nilikuwa ngali kina repasele manguo kule kuchumba yako na kupanguza panguza viti.
Wewe fani pale. Figo nakuuliza kwa fani pale. Simama. Simama. Toka!
Baby, ulichokiona kule ni cha ukweli, lakini yule ni kama mwanamke msaidizi tu kwangu.
Eh? Msaidizi? Manake mimi sikutosheleake Piscas. Eh? Kweli Piscas utazanifanyia hivi leo? Unanidanganya ndio vile naenda Afrika du Sud, eh? Kikazi kumbe bongo kwa mala yako Piscas. Kweli?
Baby.
Ona sikuwa na wazia.
Baby, nisikize sawa? Yule kama nilivyokuambia yupo tu kwangu, lakini wewe ndio mwanamke wangu wa ndoa, sawa baby? Na ndio maana pete hii sikudiriki hata siku moja kuivua, sababu nakupenda sana mwanamke wangu. Please baby, nakuomba nipo chini ya miguu yako. Kama kuna kosa tusamehe na mpenzi wangu.
Sawa, nakusamehe.
Ndio.
Lakini Niko na sharti moja.
Haina shida, nipe tu sharti. Sharti gani?
Kama unanipenda, ndio mfukuze yule mwanamke leo leo.
Nimtoe? Sasa ataenda wapi?
Umfukuze.
Leo leo.
Leo leo umfukuze.
Eh? Si ndio?
Unanipenda unipendi?
Nakupenda.
Sawa.
Maki nifukuze saizi.
Piskase. Sai sai wende. Kama unipendi niambie nitoe vitu niende kwetu.
Ah, usihofu sawa. Namfukuza saizi, si ndio? Saizi? Sawa.
Figo! Figo! Yes sir. Naenda toka kidogo. Mimi nitafuta mwambie tu nichunge, sawa?
Ndio. Mama, naangalia televisheni sasa kuleta pia.
Ah? Ah, hakuna problemu, angalie tu, sawa?
Nani mzuri?
Sawa.
Asina. Naomba sikize kwa makini sana, sawa? Nalazimika nikwambie nachotaka kukwambia hapa. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi nina mke. Alafu yule mwanamke alinivumilia sana kwenye maisha ya taabu. Please nakuomba, tafadhali tu umfuate bwanako, uendelee kuishi naye. Mimi sio bwanako. Mimi na wewe yale ambayo tuliyafanya uyasahau, sawa? Umfuate bwanako Olivier, muendelee kuishi. Mimi nina mke wangu. Sawa? Please nakuomba tu uondoke katika nyumba. Ni hayo tu.
Lakini baba, mimi naenda wapi eh? Hakuna kuendezienda kote kwa ningeenda nishapaharibisha na ile yote nafika ni juu yako. Mbona utaziniacha fasi ya hivi?
Nisikize vizuri sawa? Tena kwa bwanako au kwenu, sawa?
Baba, pardon, vraiment unisamehe tu baba, hakuna hata kuendezienda. Mimi sijui hata kuendezienda baba. Hakuna tena, sina mwingine mtu mimi nategemea pari yako. Tutenganishe kweli.
Bibi karibu. Ondoka, unachelewesha, sawa? Unatuchelewesha.
Naenda wapi baba? Ndaenda kwa nani? Kwetu ni sharibu, kwa Mungu wangu.
Piscas, fanya kazi yangu twende.
Sikiza. Asina. Usiniletee upuzi, nitakuvuruga. Ha? Please toka nje. Utaenda kwa bwanako.
Nisamehe baba.
Nasema toka nje. Pita jina lako bwana, unataka kupita jina lako sawa?
Usinifanye kujuta.
Shh, baby, sorry. Ondoka. Nasema ondoka. Asina, ondoka. Changamka bwana, usifanye na rega rega nini bwana? Fuata bwana kule ndio kuongana na dagaa. Maisha mazuri, unapenda maisha mazuri, unajua maisha mazuri wewe? Unajua maisha mazuri?
Please.
Hapa haujafiwa na mtu sawa? Haujafiwa na babako au mamako. Ondoka. Changamka bwana, vipi ondoke? Ondoka hivi. Changamka. Vipi? Ba. Ndio meza kazi yako, si ndio? Ni kwamba nakupenda sana kwa ajili yako niko tayari kufanya kila kitu baby wangu, si ndio? Kama mwanamke mwema ambaye nivumilia kwenye shida na raha mke wangu. Siwezi nikakufanyia kitu ambacho utachukia. Kuna yule mwanamke nimeshamwacha. Nimemfukuza kabisa.
Bibi yako?
Mwanamke wangu magonjwa kale kana mke kaobi kale ambako nilichukulia nyumba.
Alifanya.
Mwanamke wangu anaanza kugundua kwamba nipo na mwanamke wa nje. Ikabidi nimfukuze mbali, sawa? Alafu unajua ninavyompenda mwanamke wangu, tumetoka mbali. Jiulize, tangu nilianza kumchumbia yule mwanamke na kumweka katika ile nyumba na mtoka kwa bwanake. Hakuna siku ambayo niliwahi kuvua pete ya ndoa. Na maisha ya jinsi gani ninavyompenda mke wangu. Ushaelewa vizuri? Sasa mwanamke wangu alipoanza kugundua ikabidi nimfukuze, alikuwa na bahati.
Na ile ndio kuwa responsable. Ndiyo.
Uliwaza mzuri.
Umeona eh?
Vraiment c'est bon. Parce que akili ulikuwa unaanza jifunza. Ilikuwa maakili zimwa zimoya, za kuwa irresponsable. Mais il faut nakuwa responsable sana maisha kabisa.
Umeona eh? Bro, sikize kidogo. Sawa, sikize kitu kimoja, sawa? Mimi yule mwanamke, sawa? Sio kwamba nilikuwa nampenda hivi vile, hapana, bali nilikuwa naishi naye tu kwa ajili ya zile starehe, na sababu nina pesa zangu, nitumie pesa zangu ni kama starehe, sawa? Lakini kuanzia sasa sitaki tena kuwa na mwanamke mwingine. Sawa?
Najua akili ya mzuri.
Nachoka na mchepuko, nachepuka sana, nachoka. Bwana ambaye kwanza mwanamke wangu yeye mwenyewe Recho niendelee kuwa naye, lakini mapenzi ya dhati kale ka sina nimesha katupilia mbali na ujinga wake, sawa?
C'est bon, ni mzuri.
Okay, kale ka arkaje nimesha katupa mbali. Sasa panabaki na mama Recho peke yake.
Yeah.
Mwanamke wa moyoni mwangu.
Vile ndio kukuwa responsable mu maisha.
Umeshaona eh?
Vile kukuwa na mtu munapenda na msimamo.
Afu mimi ni mtu ambaye nina kazi nzuri, doctor, na heshima zangu hapa Bukavu, kila mtu peace kase doctor, doctor peace kase, doctor peace kase, doctor peace kase.
Justement, doctor.
Nakia hapa nikuombe msamaha. Unisamehe sana baba. Nisamehe. Kweli vile nilifanya sikukuwa najua. Ni shetani tu ndio aliniwaza Mungu. Unisamehe baba.
Asina. Kama ko zambi zenye hazisamewa yako inaongoza. Unatoka sio ulienda wapi? Unaenda kwa kama kwa wanako basha kucheza sisi wanataka njoo kie niletea. Sikia nikwambie. Wewe. Wewe. Simama utoke uende usinijaribu.
Usiwaze vile vyote baba. Sijua hata ni ndio ilinikamata kama ni shetani, kama ni
Nasema hivi, simama utoke uende usinijaribie.
nenda wapi baba? Mimi nakukimbia.
Kwa ulikuwa njoo utaenda, kwa ulikuwa njoo utaenda. Ye. Ba. Simama utoke uende usinijaribie. Simama utoke usinijaribie. Ah. Wewe unaona unafaa biko na maana.